Tuko na Agape Music Band, Agape Gospel Music Band ndio ambao tuko nao hapa, na jamani, karibuni sana.
Asante, asante.
Tukianzia kwa kiongozi bila kupoteza wakati, tunatamani kujua inspiration au kitu gani ambacho kiliwasukuma nyie kama Agape kuanzisha kundi la Agape Gospel Music Band.
Ndio. Okay, asante. Kwa majina naitwa John Peter OJP, ni mwanzilishi na mbeba maono wa huduma wa Agape ya Agape Gospel Band.
Okay, ongeza sauti kidogo.
Yeah, ndio. Agape Gospel Band tumekuwa inspired na Mungu mwenyewe. Biblia inasema kilichoanzishwa na Mungu kinalindwa na Mungu. Na tupo chini ya uongozi wa Mungu kwenye hii huduma. Ni maono ambayo Mungu aliweka ndani yangu mimi. Alafu Mungu akanamshukuru Mungu kanipa watu wa kuambatana nao kwenye hayo maono, wana Agape Gospel Band wote kama mnavyowaona. Hivyo tunamshukuru Mungu kwamba ndivyo maono ya Agape yalivyoanza, kwamba Mungu ndo mwanzilishi, kaweka ndani yangu na kanipa watu wa kusimama nao ambao ni wana Agape Gospel Band.
Ndio.
Na tunamshukuru Mungu mpaka sasa kama mnavyotuona. Mungu ni mwema.
Amina, amina. So kipi kinawatofautisha na vikundi vingine? Kwa sababu vipo vikundi vingi, lakini kitu gani kinawafanya muwe special?
Okay.
Tofauti iko wapi?
Yeah, mtu yeyote ambaye aliitwa na Mungu, Mungu anampa kitu chake cha tofauti.
Okay.
Na ndio maana ukisoma hata Biblia, Paulo alikuwa anafanana yeye kama yeye. Hata waandishi wa Biblia namna walivyokuwa wanaandika, Mungu alikuwa anawapa inspiration sawa sawa, kila mmoja na namna yake. Na Mungu akikuita anakupa kitu kinachotofautisha. Na hili nafikiri ni funzo kwa mtu yoyote. Usiseme umeitwa na Mungu ikiwa huoni utofauti wa wewe na mwingine. Ukifanana na mwingine ujue automatically urudi kwanza kwenye magoti, kuna namna hayo maono hujatoka kwa Mungu.
Ndio.
So utofauti wetu sisi na wengine ni Mungu mwenyewe alivyotuita, kaweka utofauti ndani yetu. Na hakuna siku utaona tumefanana na mtu mwingine. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba tuko tofauti na tutaendelea kwa tofauti kwa sababu ni Mungu aliweka utofauti ndani yetu.
Mpaka sasa hivi Agape Music Band ina watu wangapi?
Yeah. Agape Gospel Band tuko watu 16 kwa sasa. Official member kabisa wa Agape Gospel Band ni watu 16 tu.
Wote wanatokea Dar es Salaam au mikoa tofauti pia?
Anyway, kati yao kuna wazaliwa wa nje ya Dar es Salaam, ila wote ni wakaaji wa Dar es Salaam. So wote ni wakazi wa Dar es Salaam na Dar es Salaam ndio makazi yetu. Ndipo tunapokaa Dar es Salaam, yes.
Kuna watu wanasema Agape wengi pale ni Wakongo. Kuna ukweli wowote hapo?
No, siwezi kusema kuna ukweli au hakuna ukweli kwa sababu mwisho wa siku wote ni raia wa mbinguni.
Yeah, kabisa.
Yeah, kwa hiyo kinachofanyika ni tumeitwa wote na Mungu kufanya kazi ya Mungu. So as long as huduma ipo Tanzania ni ya Watanzania.
Mtu akitaka kujiunga na kikundi chetu, kuna process zote anatakiwa zifuate, anatakiwa awe na utaalamu wowote?
Ndio, process zipo lakini inategemea na hiyo nafasi ipo. Kwa sasa hiyo nafasi haipo kwanza. Mpaka pale tutakapokuwa na uhitaji huo lazima tutatoa taarifa. Nikisema watu 16 haimaanishi kwamba hatuna request, ni nyingi sana zaidi.
Yeah.
Lakini kutokana na kile tunachokihitaji na vile ambavyo maono yalivyo, tumeona tu maintain idadi hiyo tulionayo. So walio na request ni wengi, ila tunaomba kumradhi mpaka pale ambapo tutakapotoa taarifa kwamba tuna uhitaji wa watu kuendelea kujoin.
Okay.
Ndio.
Shukrani sana. Tuhamie kwa kaka hapo.
Tani.
So kwanza kabisa tungekufahamu majina yako.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Victor Maestro, ni mwimbaji wa Agape Gospel Band.
Victor Maestro.
Yeah.
So kwenye wimbo wetu wa Chagua kuna sehemu unasema Serengeti na Yesu wachagua nani, mimi nachagua Masi. So tumpe kijana ambaye anasikiliza na anatazama, tumpe sababu za kumchagua Yesu.
Ehe. Sababu ni moja tu ya kumchagua Yesu. Kwa Yesu kuna uzima, na ndio uzima unaodumu, uzima wa milele. Ndio sababu pekee ambayo naweza nikamshauri kijana mwenzangu, na kama wote, kwa sababu tuko kwa Yesu ni kwa sababu tunajua kwa Yesu ndio kuna uzima. Ndio maana tupo kwa Yesu. So asi hesitate kumchagua Yesu kwa sababu pamoja na vyote Baada ya siku kuna uzima wa milele. So akiikosa ile atakuwa amekosa kitu cha muhimu sana kwenye maisha yake.
Okay. Kuna ukweli kwamba injili ya zamani ni ngumu sana ukilinganisha na injili ya sasa, kwamba sasa hivi labda ungekuta Victor umepiga shati kubwa, suruali pana.
So injili naona tunaenda nao na wakati. Yani kijana wa sasa namna kumhubiria sio namna ungemhubiria yule wa miaka 90.
Okay.
Na huwa mimi nazoea kusema kwamba kuokoka sio ushamba, ujanja ni kumjua Yesu. So kwa Yesu kuna wanyamwezi. Kwani ukiniona mimi unanionaje?
Popoa.
Yani sijachoka, yani nipo kwa Yesu. Ndio hivyo, kwa Yesu kila kitu kipo. Kwa hiyo kijana mwenzangu asione kama akija kwa Yesu hatapendeza, no. Kwa Yesu kila kitu kipo. Tena ndio kuko vitu OG kabisa. Yani asiogope kabisa kumpokea Kristo.
Na wewe ni miongoni mwa waasisi wa Agape?
Mimi
Yeah.
naweza kusema ya baada mwenyekiti kupata maono katika wale watu waliokaa aliwaelezea maono mara ya kwanza, ya na mimi nipo.
Umo.
Yeah.
Victor, wewe ni Mkongo?
Kwa nini?
Kwa sababu watu wanakuita, wanajua kwamba wewe ni Mkongo kwa sababu ya matamshi kwanza na namna ambavyo huwa unaongoza kwaya, unaongoza nyimbo.
Okay. Nawaza kitu cha msingi hapo cha kujua ni kwamba wote tumeokoka na tunampenda Yesu na tunamtumikia Mungu. Alafu kitu cha pili, kulingana na muziki na tunachokifanya, so tuko inspired sana na Kongo.
Amina.
So ili wiki iweze ku make sense, inabidi upate vitu fulani fulani huku ili kitu kikae sawa.
Okay. Kikae sawa kabisa.
Yeah.
Imependeza. So unadhani teknolojia inasaidia kuitangaza injili ya Mungu au inafifisha?
Inasaidia kwa 100% kwa sasa hivi, kwa sababu vijana wengi tuko mtandaoni. Kuna neno unaweza ukaliachilia mtandaoni likamgusa huko. Kuna message unaweza ukaachia mtandaoni ukaigusa. Ndio maana utakutana hata kanisa nyingi sasa hivi zina Instagram, zina YouTube, zina nini, kwa sababu inarahisisha. Yaani kuna mtu anaweza kuokoka kupitia tu clip yako ambayo ulinihamasisha mimi kumjua Yesu.
Okay.
Kuna ushuhuda unaweza ukaweka tu Instagram wala status moja kaukuta na ukamponya, ukambariki, wala ukampa nguvu ya kuendelea kumwamini Kristo, nguvu ya kuomba. So inasaidia sana, tusiache kabisa kuposti vitu vya kimungu, kwa sababu upande wa pili wanaposti sana vitu vya kutoa vijana kwenye msimamo, kwenye uwepo tuseme.
Kwenye uwepo.
Lakini kama na sisi tunaweza kuweka effort ya kupeleka injili huko huko mitandaoni, kama vile wanavyoposti biashara mtandaoni, tukiposti maneno ya Mungu mtandaoni, najua kwamba itamwokota mmoja au wawili, na ni furaha mbinguni mtu mmoja tu.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Nguvu waga, yani, okay, tunafahamu ni neema mmepata.
Yeah. Yeah.
Mwaka jana wakati tunaingia mwaka huu kwenye sikukuu ya mwaka mpya, mkesha wa mwaka mpya, tuliona mlihudumu sehemu mbili tofauti na bado ilikuwa ni tatu na energy ilikuwa pale pale, yani asubuhi mmerekodi video sauti zimekauka mko hoi.
Ilikuwa tatu. Hatari.
Na bado ukasema maestro kwamba hapa hata tukipata sehemu nyingine fresh tu.
Kabisa.
So nguvu, energy waga mnaitoa wapi hadi?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa hiyo neema ndio anatupa nguvu ya kutumika.
Okay.
Lakini pili, imekuwa ni mazoezi, kwa sababu mazoezi yetu ni yale yale. Yaani ukitukuta tuko mazoezini kama tuko kwenye performance, yani kama tuko stejini tunahudumu.
Kabisa.
Na ndio maana hata kiongozi tena alikuja na maono. So kila Jumamosi tuna jogging. Agape jogging. Yani kila Jumamosi tunakimbia kweli kweli, kwa sababu tunajua hao watu wakituita watu wa chini ya lisani masaa mawili matatu.
Ndio.
So inabidi tujiandae kwa ajili ya tunajiweka sawa. Mazoezini kwanza penyewe ni hatari.
Okay.
Yani tukitoka pale ukirudi nyumbani, yani ni kama kweli umebeba magunia ya mchele.
Mazito.
Ukimaliza hapo, kwa hiyo inatusaidia kwenda.
Okay.
Na hii jogging ambayo tumezianzisha so zinatuweka sawa kwa ajili tu ya kumtumikia Bwana.
Turudi kwa dada. Ehe, dada Ana. Tuende tukaibe. Sinema ipo.
Okay, neema ipo lakini it was there for us to do right by it and not do wrong by it.
Okay. Okay.
So as simple as I can answer hilo swali.
Simple.
Yeah.
Sawa. So Agape, kuna kipindi tulifanya interview na Neema Gospel na swali ambalo tuliwauliza ni kuhusiana na aina ya mziki ambao tunaupata kutoka kwao. Lakini pia tunajua kwamba Neema Gospel wanahudumia sana vijana, as same kama nyie mnahudumia sana vijana. Wote mnahudumia, lakini vijana ni namba 1. So tunatamani kujua, je, ni kweli kwamba kuna aina ya mziki special wa kumtukuza Mungu tofauti na rumba, zuku, sebene kama ambavyo tunafanya Agape?
Hamna mziki special wa kumtukuza Mungu. Any song that can glorify God ni wimbo wa kumtukuza Mungu. I guess for now imekuwa tu ile sijui ni mazoea, kwa sababu the type of music that we do imekuwa ni ile ambayo iko hyped na nini, kwa hiyo inaonekana kama ina attract vijana more. Lakini kujibu swali lako, wimbo wote ambao unarudisha utukufu kwa Mungu ni wimbo ambao, yeah.
Ni fresh. Okay. Sawa sawa. Tunaweza pia tukajua kwamba Agape wenyewe kwanza mpo vijana. Time ikitokea kaja mzee, hamna mzee yote kwenye group lenu? Au kuna mzee wa kiimani lakini mzee wa kimwili hamna?
Yani kwenye kundi letu,
Yeah.
yani as a member au as an official member, mzee kwenye kundi letu hamna, lakini tuna mentors, tuna wachungaji ambao wanatulea.
As a member.
So wao ndio ambao we look up to more, wanatusaidia, wanatushauri, wanatuombea and hivyo.
Okay. Kiongozi, kuna umuhimu wa kuwa na mentor. Hapo naamini itawagusa hata vijana wengine ambao wapo wanatutazama na wanatusikia. Kuna umuhimu wa kuwa na mentor kwa sababu hii inaonekana kama ukiwa na mentor wako ukawa unamsikiliza inasaidia sana. Lakini wengi tunaona kwamba wale mentors wanatupelekesha bana, watanipotezea muda. Tell us, kuna umuhimu wa kuwa na mentor?
Yeah, naweza kusema ndio kabisa. Kuna umuhimu sana kuwa na mentors. Kwa sababu hakuna aliyefika mbali kwa kwenda peke yake.
Okay.
Siku zote tunahitaji kujifunza. Na ukiona mtu anasema mentor atanipelekesha, ujue hayupo tayari kujifunza kwanza.
Okay.
Unaona?
Kabisa.
Yeah, unajua kuna ile aina ya watu hataki kurekebishwa, hataki kuambiwa umekosea. Kwa hiyo ukiwa na mtu kwenye maisha yako ambaye anakuambia hapo umezingua, hapo umekosea, vijana wengi sasa hivi wana shida hiyo. Unaona? So they are ready wao wajibebe wenyewe, hata akikosea hataki kuambiwa. Ila kuna neno mimi huwaga naongea kwamba learn from your mentor but not be like your mentor.
Okay.
Unaona? Learn from him but not be like him. That means wengi wamekuwa na mentors, unakuta anataka avae kama mentor wake. Ikiwa ni mwimbaji anataka aimbe kama mentor wake. Ikiwa ni kwenye eneo lolote la maisha unataka uwe kama yeye. Usiwe kama mentor wako, bali fanya, jifunze kupitia yeye. That's the meaning.
Okay.
So jifunze kupitia mentor, bali usiwe kama yeye, kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukawa kama mtu, but unaweza kujifunza kupitia mtu.
Sawa. Je, ni kuna ukweli kwamba au mtazamo wako ni upi?
Yeah.
Neema, I mean generation ya sasa hivi ambayo ipo, ambayo ndo sisi, na generation inayofuata. Je, ni kweli kwamba generation inayofuata tayari inategemea kutoka kwetu? Yaani sisi ambavyo tutakuwa ndio generation itakayokuja ndio itakavyokuwa, au tayari generation inayofuata ishakufa au ishaharibika before hata haija appear?
Okay. Sawa.
Okay.
Anyway, mimi ninachoweza kusema hapo ni kwamba kila kizazi kina tabia ya kujifunza kwa kizazi kilichopita, lakini pia kuna mambo yanayotokana na wakati huo huo ambao pia yanakuwa funzo kwetu. Sio kweli kwamba kizazi hiki cha kwetu sasa yote tunayoyafanya tumejifunza kwa kizazi kilichopita. Kuna mengine kwa miaka hii au kwa karne hii kuna vitu ambavyo tumejifunza tu kutokana na hii situation. Kuna swali umeuliza kwa Victor hapo kwa habari ya vijana na wokovu. Unaona? Ya, mimi ninachoweza kusema ni kwamba nafikiri ni kwa habari ya mziki tunaofanya nini.
Watu walikuwa na mtazamo fulani hivi kwamba kuna hizi aina za nyimbo tunazoimba Agape kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa huwezi kuimba kanisani. Je, tumejifunza kwa wazee waliopita ndio maana tunafanya? Hapana, lakini tumefika kwa karne ambao watu wanahitaji kumsifu Mungu. Kuna huo uamsho wa watu kumchezea Mungu, na ndio maana Mungu analeta maono sahihi katika kizazi sahihi ambacho ndio hichi hapa. Unaona? Kwa hiyo kuna mengine ambayo yanatokea kutokana na kizazi hicho hicho, wakati huo mnajifunza. So lakini katika kuongea hapo mimi naweza nikajifunza, nikashauri vijana kwamba whatever you are doing, sisi ndio tunaotengeneza generation ijayo, kwa maana ya tunawazaa watoto, unaona? Chochote unachokifanya jifikirie kwamba je, mtoto wangu au mtoto wa jirani wa rafiki kesho atajifunza nini kutoka kwangu? It's very important. Kuna namna ambavyo tunaua sisi wenyewe kizazi kijacho, na kuna namna ambavyo tunaweza kukiokoa pale ambapo tunasahau kwamba ndani yetu watatoka watu. Baba yangu mzazi ndio amenisaidia mimi kupiga mziki, napiga gitaa, bass guitar. Baba yangu asinge ni force, alitulazimisha kweli tukiwa wachanga sana. Ananunua magitaa, tunayachezea, tunaharibu, analeta tena, analazimisha. Tukawa tunajiuliza, mzee vipi bwana, unatuchosha.
Poteza muda.
Ila hakati tamaa, ananunua, analeta, analeta. Angalia leo ni mabezisi tunapiga magitaa nje ya Tanzania na wherever. Kwa nini?
Okay.
Baba alijua ninatengeneza kizazi kijacho. Kwa hiyo kuna namna wote wanaobarikiwa na hilo bezi nalopiga ni kwa sababu baba alipanda mbegu ndani ya watoto. So it's good sisi tunavyofanya vijana wa sasa, tusifanye kama ni mimi tu. Ujue kwamba kuna kesho yangu pia, kuna watoto watatoka ndani yangu, watafanya nini? Na kama kuna watu kizazi cha sasa sio kwamba ni vijana tu ambao hawana watoto, kuna ambao wana watoto tayari bado ni vijana. Unawapeleka wapi? Juzi Kenya niliongea kwamba mzazi una nafasi kubwa sana ya kumtengenezea njia mwanao. Mimi nilikuwa sioni njia yangu, lakini baba alijua huyu ana kitu cha mziki ndani yake, alilazimisha hicho kitu kitokee. Kwa hiyo ni nafasi ya mzazi au ni nafasi ya kizazi hichi hapa kutengeneza kizazi kijacho.
Kijacho.
Kujua kilichopo ndani yetu kinatoka vipi kuweza kusaidia kizazi kijacho. Tunatengeneza mazingira gani watoto utakao wazaa dada, kesho wanakuwa na future gani? Kama una watoto kesho unawatengenezea future gani? Hawa hawaelewi kitu.
Yeah.
Lakini mzazi usipochukua hilo jukumu la kutaka kugundua ndani ya mwanao kuna, there is no way dada, nimekumbuka. Hakuna mtu ambaye yuko hapa duniani bila kusudi maalum. Issue ni hajui kusudi lake. Na anakuapia wapo wengi ambao wanafariki na hawajajua Mungu aliwaitia kwenye eneo gani. Lakini hakuna namna ambavyo unaweza ukaja duniani huna kitu ambacho Mungu alisema katika hichi kitu ndicho nilichoweka ndani yako. Na mafanikio kwa asilimia kubwa, hakuna mafanikio mazuri kama kufanikiwa katika ile nafasi ambayo Mungu aliweka ndani yako mwenyewe.
Okay. So,
Mungu amekuita kuwa mtu wa media, ukijua utafanyia kazi hicho kitu utafanikiwa sana.
kabisa.
Kuna watu wamesomea vitu nje kabisa na kile ambacho Mungu aliweka ndani yao. Mwisho wa siku masomo hayawasaidii chochote. Unakuta kile Mungu alichoweka ndani yake, aenda ukijua uzeeni tayari nguvu zimeshapungua. So it's better to know that before ukiwa bado mtoto mchanga au ukiwa mdogo. Sasa anayetusaidia ni mzazi au hichi kizazi kijacho. Kizazi kilichopo tunakisaidia kizazi kijacho.
Before hatujajump kwenda Kenya kuhusiana na swala la Kenya, umezungumzia kuhusiana na kusudi.
Yeah. Naam.
So vipi kijana anaweza akatambua kusudi la Mungu ndani yake? Kwa sababu umesema hapo kwamba mtu unakuta mpaka anakufa, na wapo wengi ambao mpaka wamekufa hawajajua kabisa kusudi la Mungu ndani yao.
Yeah. Yeah.
So vipi tunatambua sasa kusudi?
Kwenye kutambua kusudi, mzazi kama nimetoa mfano wa marehemu babangu alichokuwa anafanya, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Alikuwa akilazimisha kila mara, anajaribu huku kwenye uinjinia, anakuwa analeta vitu, anataka ajue mtoto ni vitu gani anavyovipendelea.
Yeah.
Unaona? Anaona huyu hapendi haya mambo. My dear, mimi nilikuwa mchanga na nachukua kipindi kile tunawafyagia na mifyagio hii ya naamka mapema kama kabla dada zangu hawajaamka, najua watavitumia. Mimi naenda nyuma nyumba huko naanza chaka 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 chaka. Mzee anaangalia anasema okay, ila huwezi amini alivyoanza kulazimisha yeye kuleta magitaa tukawa tunayakataa. Ninavyoongea hapa tuko wanne vijana kutoka nyumbani kwetu, wote tunapiga mziki.
Wote mpo ndani ya Agape.
No, wawili. The music director yule anapiga solo, Benny Solo, he's my young brother biologically, yeah.
Okay.
So na wengine wadogo zake ambao ni wadogo zangu, kaka zake ambao ni wadogo zangu pia wanafanya mziki. So kwenye kutambua kile kusudi la Mungu au kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako, kuna lazima kuwepo na mtu ambaye amekigundua ili aweze kukulazimisha ukifanye. Kwa wewe mwenyewe inaweza kawa ni vigumu sana.
Unajua sometimes ili wewe ugundue kwamba una kipaji cha utangazaji, pengine hata wewe ulikuwa hujui, ila ulivyofanya mara moja kuna mtu kagundua akasema no, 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 hii kitu una kitu fulani hivi ndani yako.
Mm. Mm.
Na wengine wameenda kusoma. Kusomea kitu, tafadhali naomba nisisitize hapo. Tunasoma kwa matarajio fulani, si vibaya, lakini tunasoma kwa matarajio fulani.
Mm.
Mimi ni msomi sana unavyoniona hapa, nimesoma sana, nimesomea mambo ya customer services, lakini Mungu ametuita kwenye eneo lingine tofauti na vile tuliyosoma.
Mm. Mhm.
Na unabii ulikuja kwangu kwamba umepoteza muda sana kwenda kusoma hicho kitu. Sasa tunamsaidia mtu mwingine ambaye hata katika kufanya choice, kwa wale ambao wanataka kuchagua wasomee kitu gani kwa maisha ya baadaye, ni vizuri hata umshirikishe Mungu, ujue kwanza kile ambacho Mungu amekuitia.
Mm. Mm. Okay.
Ukisomee kitakusaidia wewe usipoteze muda, unasoma katika ile njia sahihi ya Mungu kwenye maisha yako.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kurudi chini ya miguu ya Mungu.
Yes, kurudi chini ya miguu ya Mungu, lakini pili, uwe msikivu kwa watu, kubali kushauriwa.
Mm.
Kuna watu wanaweza wakaona kitu ndani yako wewe usikione na wakakwambia. Alafu mara nyingi watu kama hao unakuwa huwapendi.
Mm.
Nimeongea. Mara nyingi watu kama hao unakuwa huwapendi kabisa.
Huwapendi kabisa.
Unaona anakuwa kama ana mzigo ndani yake juu yako, yani akiona unazingua, yani muda wote yeye ndo anakusumbua. Kwa nini? Kwa nini? Hadi mwenyewe unajiuliza kwa nini unalazimisha? Niache.
Mm.
Asinipangie.
Usinipangie. Umeona? Lakini watu kama hao mara nyingi ndio wanakuwa wamebeba hicho kitu kukushauri katika ile njia sahihi. So tusiwachukie wanaoturekebisha.
Mm.
Tuwapende. Wakati mwingine katika hao ndio njia ilipo. Umeona? So tuwe na huo moyo wa kuwa tayari kusikiliza, kushauriwa, kukubali kuelekezwa. Itatusaidia. Lakini ni juhudi pia binafsi ya mtu. Hilo pia ni la msingi.
Mm.
Unaweka juhudi gani katika kugundua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako? Kuna kurudi kwenye magoti tumesema, kumuomba Mungu, natamani, najua lazima kuna purpose maalum ambayo umeweka ndani yangu. Na nikiijua hiyo nitatoboa. Naongea Kiswahili kieleweke vizuri kwa urahisi.
Yeah, sure.
Nikigundua hiyo purpose ambayo umeweka ndani yangu nitatoboa.
Mhm.
Ila nikichelewa kuijua nitajutia muda wangu.
Mm.
So ni jambo la kuombea Mungu aweke ugundue hicho kitu. Unaona Agape ya Kenya niliongea hicho kitu kwamba Mungu anapokupa vision anakupa provision.
Mm.
Kwa haraka haraka watu wanatafsiri kwamba provision is about funds, pesa.
Mhm.
Watu wanafikiri ni vitu, but provision sometimes it's people ambao wanaendana na hiyo vision.
Mm.
So Agape is a provision ya vision ambayo Mungu ameweka ndani yangu, kwa sababu wanachokifanya unaona kabisa exactly hichi ndio kitu ambacho Mungu aliwaitia. Umeona? So sometimes ni vizuri sana kama nilivyosema kumwambia Mungu, naomba uniweke katika ile nafasi ulioniitia. Kwanza niijue, alafu niende katika ile njia uniitia. Simaanishi tu kwenye huduma, hata kazi my dear.
Mm. Mm.
Kampuni, unaweza ukapambana kwenye kampuni ya naweza kusema ya tuseme ya kilimo.
Mm.
Utafight sana my dear, lakini una mambo hayaendi. And sometimes ukiona vitu haviendi mahali, usiforce. Kuna namna Mungu anakutengenezea njia. Ukiona hapa njia haiendi sana, muombe Mungu akuonyeshe njia sahihi.
Mm.
Kuna watu wanang'ang'ana, hawataki kuachia.
Eh. So, Frank vipi? Bado Mungu hajakupa maono kijana?
So unajua swala la kuoa.
Mm.
Swala la kuoa ni swala la agano, afu agano ya milele. Unajua sisi ni Wakristo.
Mm.
Ukioa umeoa mazima. Sio kwamba tunaogopa kuoa, lakini tunahitaji tu Mungu atupe watu sahihi watakaoendana na kile ambacho Bwana aliweka ndani yetu.
Kabisa. Mm.
Maana nikioa vibaya vigelegele utakao visikii tena.
Mm.
Umeona? So tunaendelea kumsikiliza Bwana, lakini bado kwenye ile eneo angali kimya.
Mm.
Akiongea tu dakika sifuri. Maana sidhani kama pesa ndio tatizo kwa, lakini tatizo ni huyo mtu sahihi bado hajapatikana. Maana akipatikana, pesa zipo tu.
Yeah. Safi tu.
Pesa zipo, akipatikana tutafanya na tutawaalika wote.
Mm.
Nyinyi mtakuwa wageni wetu.
Mm.
Maana kule itakuwa ni miziki na misosi tu.
Eh,
Hamna DJ kule. Ni rumba na sebene za kutosha.
Mm.
Kwa hiyo
Yeah.
Labda
tuendelee kuomba Mungu.
Ehe, ongezea.
yeah, thank you. Labda ni hapa nataka nitoe ushauri kwa Mkristo, kijana Mkristo. Hapa tunazungumzia Mkristo na mahusiano au kijana Mkristo na mahusiano.
Mm. Mm. Okay.
And this is very serious.
Mm.
Unajua imefika mahali shetani ameingilia kanisa kiasi kwamba imeonekana sasa kanisani tena mahali ambapo palikuwa ni eneo la matumaini, si tena eneo la matumaini.
Mm. Mm.
Watu wameanza kukata tamaa na kudhani kwamba kanisani bado hakuna watu sahihi. Maana nimesikia sehemu watu wanasema, wengine wanaongea, kwanza huko makanisani ndo hapafai kabisa. Sio kweli. Ikiwa sasa kanisani hapafai, tukimbilie wapi?
Wapi?
Neno la Mungu linasema tuende wapi tena kama sio kwako?
Mhm.
Hiyo ni shetani huyo, yuko anaingia kanisani kutaka kubomoa kanisa.
Mm. Mm.
Niongee na vijana waliookoka na wasiookoka. Twende kwa Yesu ndio tutapata yote tunayoyataka. Na yule kijana aliyekata tamaa tu kwamba labda haiwezekani tena kuipata ndoa sahihi, kupata mtu sahihi kwenye maisha yako, wa kiume wa kike, nakwambia bado inawezekana.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana sana sana sana. Issue ni kwamba unayemtaka anatoka wapi? Kwa Mungu. Huyo Mungu uko naye?
Ndio swali.
Umeona?
Mhm.
Unayemtaka anatoka wapi? Kwa Mungu. Mungu inasema ametoka kwa Mungu. Mke mwema hutoka wapi?
Mm.
Kwa Bwana, kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Huyo Mungu wewe unaye? Sasa ukiwa una Mungu usitarajii kumpata.